Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu zangu mnaonisikiliza, mnaolisikia masaa mengine ambayo nataka twende tukajifundishe kitu fulani kuhusiana na neno la Mungu. Nataka twende tukajifundishe kuhusiana na maandiko masaa na majira haya. Na kabla hatujaingia katika mafundisho yetu, ningependa tuweze kuomba kwa ajili ya kufungua ama kwa ajili ya mafundisho haya. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Jehova Mungu ishiye na kutawala, Jehova nilisifu na kulitukuza jina lako. Acha nikuinue mfalme wa falme, maana unaweza, unatosha Baba, hakuna aliye kama wewe. Tazama Yesu, ninakualika masaa na majira haya, ninaomba uwepo wako Jehova ukawe nami katika kipindi hiki cha maombi. Mfalme wa ajabu, ukazungumze nami na ukazungumze na msikilizaji yeyote atakayesikia neno lako. Acha Yesu likamjenge katika maisha yake, ukazidi kumuimarisha katika utukufu wa jina lako. Hakika mfalme, chochote utakachokiongea Baba, ikawe ni wewe umekiamuru katika kinywa changu. Nitumie mfalme jinsi upendavyo, ili msikilizaji Jehova ama yeyote atakayeangalia video hii akapate kupata msingi wa maisha yake kuanzia sasa. Inuliwa na upewe sifa Yesu, maana unaweza, hakuna aliye kama wewe. Na ni kupitia jina kuu la mwana Kristo naomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi masaa na majira haya mpendwa, ningependa tuweze kujifundisha kitu fulani katika neno la Mungu, tuweze kujifundisha neno la Mungu, na tunaenda kuangalia kuhusiana na maombi. Na katika maombi ama katika kuzungumzia kuhusiana na maombi, tunaenda kuzungumzia katika semi za maombi za kujenga kiu cha kuomba. Safi. Tunaenda kuangalia katika semi za maombi ambazo zinajenga kiu ya kuomba katika maisha ya Mkristo. Kuna vitu ambavyo Mkristo anapovifanya vinampatia nguvu fulani ama vinampatia hamu fulani ya kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mkristo anastahili kuzingatia ili akaweze kujenga kiu yake ya maombi ama kiu katika maombi anayoyafanya. Kutamani maombi, hauwezi kutamani maombi, ni lazima ukaweze kufanya ukafanye vitu fulani katika maisha yako, ama ukaweze kuzingatia vitu fulani, ndio ukaweze kuwa mtu wa kutamani ama mtu wa kuwa una urahisi wa kuchukua maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunaenda kuangalia semi za maombi za kujenga kiu ya maombi ama kiu ya maombi katika maisha ya Mkristo ama katika maisha ya muumini, iwe ni Mkristo iwe ni Muislamu, yote anayemwamini Kristo. Maana muamini Kristo alikuja kwa watu wote, alikuja kwa ulimwengu, na ulimwengu umechanganyika dini tofauti tofauti. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wahindu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeyote anayeliamini jina la Kristo na anaamini ya kwamba yeye ni Kristo na ni mwana wa Mungu, basi ni lazima akaweze kupokea mambo kama haya yanayoenda kuyasema kuhusiana na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza kabisa tukiangalia maombi ni nini? Maombi ni fursa ambayo Mungu alimpatia mwanadamu ili wakaweze kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kufanya kazi na Mungu bila kupitia maombi. Kwa njia ya maombi mwanadamu ndio ana uwezo wa kufanya kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hizi semi za maombi. Kunazo semi fulani ambayo nitagusia kadha wa kadha venye Mungu ataniajalia siku ya leo, na tutaenda kuangalia ya kwanza, ambayo ya kwanza ni afya yako ya kiroho inadhihirishwa na uhai wa maisha yako ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye sawa kiroho atakuwa hai katika maombi, lakini mtu aliyekufa kiroho atafifia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu ninayoyaishi, Bwana Yesu asifiwe sana, inategemea ama afya yangu ninayoishi inalingana na ile afya yangu ya kiroho niliyo nayo. Ikiwa katika roho yangu niko na udhaifu, basi hata katika maisha yangu ya uhalisia pia ninakuwa na udhaifu fulani, ama ninakuwa pobwa, ama ninakuwa na hali fulani ambazo hazieleweki. Kwa hivyo ninastahili ya kwamba yale maisha ninayoyaishi yawe yanalingana na yale maisha ya rohoni. Nikisema hivi ninamaanisha kwamba wakati mimi ninaingia katika maisha ya roho, nikiwa ni mtu wa maombi, inamaanisha ya kwamba ninalinganisha yale maisha yangu ya rohoni, ninatengeneza yale maisha yangu ya rohoni, maana roho ndio inayotengeneza huu mwili, roho ndio inayokontroli huu mwili, kama vile mwenda wazimu. Mwenda wazimu ni mwenda wazimu, si kwa ajili ya ule mwili aliovaa ni wa mwenda wazimu.
Mwili aliovaa ni mwili wake, lakini roho aliyonayo ndani yake ni roho ya wenda wazimu, na kwa sababu ni roho ya wenda wazimu ndio anaitwa mwenda wazimu. Kwa hivyo ile roho ndio ina kontroli huu mwili. Laiti mwili ungekuwa na kontroli ile roho, basi hata ile roho ingekuwa ya mwenda wazimu hali gani ndani yake, lakini angeweza kukontroli na huu mwili, maana mwili ndio ungekuwa na nguvu ya kukontroli ile roho. Kwa hivyo anasema ya kwamba afya yako ya kiroho hudhihirishwa na uhai wa maisha yako ya maombi. Yale maombi tunayoyachukua katika ndani ya roho zetu, maombi ya kweli ama maombi yanayomwelekea Mungu katika roho na kweli, yana kontroli huu mwili ama yanaleta afya kwa mwili wetu. Tukiwa maombi yetu ni dhaifu, basi tutakuwa ni watu wa kushambuliwa kila mara, ni watu wa kugandamizwa kila mara na yule mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuna nguvu katika roho, hatuna nguvu kiroho. Kwa hivyo tunastahili tuwe na nguvu katika roho ili tukaweze kuwa na nguvu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia usemi wa pili tunasema ya kwamba ama anasema ya kwamba ushindi wako wa wazi ni matokeo ya kuomba kwako sirini. Bwana Yesu asifiwe. Muda unaowekeza peke yako katika maombi sirini utakupa matokeo ya wazi ambayo hayawezi fichika. Kuna watu ambao wanaomba katika maisha yao, wanaomba katika siri. Yaani kuomba katika siri ni kuomba ambayo ni kuomba katika roho na katika kweli, ni kuomba maombi ambayo yanalingana na yale mapenzi ya Mungu, ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ninaomba ama wakati ninafunga kwa ajili ya Mungu, ninafunga sirini, ninafunga, sifungi kwa ajili nitambulike na watu ya kwamba mimi ni mfungaji, ama sifanyi kwa ajili nitambulike na watu, bali ninafanya kwa ajili ya Baba aliye mbinguni akaweze kunitambua katika roho, maana yeye anaona katika roho, anaona yale ya sirini. Kwa hivyo kama sirini ninaomba, ananiona ya kwamba mimi ni mwombaji, mimi ni mtu ambaye ninanyenyekea mbele zake, ni lazima ataweza kunijibu kwa uwazi. Maana maandiko yanasema ya kwamba yale yaliyowekwa wazi yanafichuliwa na yale yaliyowekwa sirini ama yale tunayoyafanya sirini ni majibu yake yanajitoa katika uwazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mtu amefanya uzinifu na ametunga mimba ama amepata mtoto, wamefanya uzinifu katika mambo ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Wamefanya tendo ambalo ni la siri, wamelifanya tendo la siri, na kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, mmoja atungwe mimba. Ile mimba haitakuwa ya siri, itakuwa ni jambo ambalo linajidhihirisha. Kila mmoja akiangalia hivi ataona ya kwamba ni kweli hapa hili ni jambo la wazi, na atajua ya kwamba hao watu walifanya kitendo fulani ama walifanya jambo fulani. Bwana Yesu, kwa sababu kwa hivyo kuna vitu ambavyo unavifanya katika siri. Si lazima ya kwamba watu wakajue ya kwamba wewe unafanya vitu fulani. Si lazima ya kwamba watu wakaelewe ya kwamba ninaomba, ninafunga, kila nimefunga, kila mmoja akajua ya kwamba mimi nimefunga. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima ya kwamba wakajue mimi nimefunga, bali ninafunga katika siri, ili Mungu wangu aonaye sirini akanijibu katika wazi, akanijibu kwa uwazi. Na kwa hivyo maombi yangu nayo yaomba ama ushindi wako wa wazi, matokeo ya ushindi wako wa wazi ni matokeo ya kuomba kwako sirini, muda unaowekeza kumwomba Mungu katika siri. Bwana Yesu asifiwe. Na tukienda katika sehemu ya tatu, tunajifunza ya kwamba ama tunaona ya kwamba anasema kwamba kama Mungu haijui sauti yako sirini, atashindwa kukupa msaada wakati wa mahitaji. Mungu uliyempuuza wakati wako binafsi atakosa kukuitikia wakati wako wa uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama ikiwa Mungu haijui sauti yako, unajua kuna wale hata maandiko anasema ya kwamba kondoo wangu waijua sauti yangu. So hata yeye anaijua sauti yako pia. Yeye ambaye ni mchungaji anaijua sauti ya kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa Mungu ama Baba aliye mbinguni haijui sauti yangu, ina maana ya kwamba siendi ama mimi sio mtu wa maombi wala sipendelei mambo ya maombi. Kwa hivyo basi atashindwa kunijibu, maana haijui sauti yangu. Si mrahisi wa kuenda mbele za Mungu ama si mtu wa kuwa nijipeleke mbele za Mungu. Kwa hiyo wakati wa mahitaji ni mtu wa kupuuza, na wakati wa mahitaji kile ninachokifanya kinanirudia chenyewe, kinanirudia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa yale ambayo ninayafanya leo hii ama yale ninayoyafanya katika maisha yangu, basi ni mambo ambayo yanaweza kunirudia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yanarudia mwenyewe, vile ninavyoomba ama vile ninavyochukulia yale maombi kama kitu ya thamani ama sio kitu cha thamani katika maisha yangu, hivyo hivyo ama level ile inayojichukulia katika kumwabudu Mungu ndiyo level ambayo Mungu ana uwezo ama anaweza akajidhihirisha katika maisha yangu. Kwa hivyo kama Mungu anaweza akajidhihirisha katika maisha yangu katika level fulani ambayo mimi ninaiamini, na kama ninahitaji mambo makubwa zaidi, inanibidi basi nimtafute Mungu zaidi. Kwa hivyo ninastahili nimtafute Mungu wakati ninahitaji. Pia ninastahili nimtafute Mungu hata wakati sina mahitaji, nimregeshe shukrani, nimtafute kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika huduma ni kama mwanajeshi. Mwanajeshi ni lazima uende training, ndio ukiweza kuqualify kwa training ndio uende vitani, unaenda kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba train hard to fight easy. Kwa hivyo ni lazima upambane, ni lazima umuombe Mungu, ni lazima uwe na kiu ya maombi ndani yako katika ufalme wa Mungu. Ni lazima ukaweze kusimama imara na ukaweze kuliitia jina la Mungu katika maisha yako, ili ukaweze kupata manufaa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia katika pointi nyingine, anasema ya kwamba maombi hayabadili vitu na hali tu, bali maombi hukubadili pia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kuna watu ambao unajua, wakati mimi ninafunga ama ninafanya maombi, kama haya maombi ninayoyafanya, ninafanya maombi kwa ajili ya mambo fulani, wala si kwa ajili yangu mimi. Maombi yanayoleta mabadiliko katika maisha yangu ni yale maombi ambayo yana uwezo wa kunibadilisha mimi mwenyewe kwanza. Wakati maombi yamenibadilisha mwenyewe, mimi mwenyewe tayari nimebadilika kwa kupitia hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wakati tukibadilishwa tunafananishwa na mfano huo huo kutoka utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo kama vile kwa kioo, kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa hivyo ni lazima tukaweze kufanana na kile tunachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayakupatii vitu tu peke yake, bali wakati unachukua maombi ama wakati unazingatia katika maisha yako ya maombi, ni lazima maombi yakaweze kukubadilisha pia tabia yako, yanabadilisha mienendo yako. Kuna vitu tu wewe mwenyewe utahisi ya kwamba vimeanza kuniachilia, ama kuna mambo ambayo utayahisi yanaanza kuachilia maisha yako, na wakati yanaanza kuachilia maisha yako, kuna roho fulani ambayo inaingia inakuonyesha kwamba jambo hili si jambo zuri, au hustahili kufanya hivi. Na wakati haustahili, ile roho inakuambia haustahili kufanya hivi, unapoacha ile jambo na unafanya ile jambo ambalo unastahili ufanye, basi pale ndipo unaona ya kwamba Mungu anazidi kutenda na anazidi kukutawala, anazidi kukuongoza. Maombi huwa yana uwezo mwingi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia anasema ya kwamba maombi hayabadili vitu, bali pia maombi hukubadili wewe. Kusudi kubwa la maombi ni kukubadilisha wewe. Haipendezi uwe mwana maombi na bado unang'ang'ana na uongo, hasira, uzinzi na hata ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukaweze kubadilika. Na ukiona ya kwamba wewe ni mwana maombi, lakini katika maisha yako unafunga ukiomba, bado unafunga kama ni siku 7 ama ni siku 3 ama ni siku ngapi ambazo umepanga kufunga, wakati ule umemaliza yale maombi ama wakati ule umefunga, unajikuta umeshuka katika yale maombi, unajikuta ya kwamba vitu vile ambavyo ulikuwa navyo hapo mwanzo ama mambo yale ambayo ulikuwa nayo hapo mwanzo, unajiona ya kwamba unaanza tena kuyaregea, yani yanaanza kupata nafasi tena katika maisha yako. Basi tambua ya kwamba bado kuna shida katika maombi yako, haujakamilika vile ambavyo unastahili, ama kunaenda katika njia ambazo hazistahili katika hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya vitu ambavyo bado havilingani na kile unachokihitaji. Kwa hivyo inastahili kwanza yakaweze kukubadilisha wewe kwanza, yakaweze ili kukubadilisha wewe ni kukuandaa kwa ajili ya kile unachokihitaji. Yaani unabadilishwa wewe kisha unaandaliwa kwa ajili ya kile unachokihitaji ukaweze kukipokea. Na wakati unapokipokea kile unachokihitaji, ndio pale ambapo pia wewe nawe unaweza Kukihudumia jinsi ama kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanabadili vitu na hali ya mtu, yanabadili hali yako, pia yanabadilisha vitu, yanakupatia vitu fulani, pia yanakupatia tabia fulani pia wewe. Maana ya kwamba yanakupatia tabia fulani inamaanisha kwamba yanakubadilisha maisha yako, yale maisha ya zamani, kama ilikuwa ni maisha ya dhambi, unayaacha na unaingia katika maisha ya utakatifu, unaishi katika hali za utakatifu. Kwa hiyo yanakubadilisha pia wewe, na ukiona kwamba hayajanibadilisha, tambua ya kwamba hiki kinachokiomba ama haya maombi, hii aina ya maombi ninayoifanya ni aina ya maombi ambayo haistahili mimi nikaweze kuifanya. Kwa hivyo kama haistahili nikaweze kuifanya, ina maana ya kwamba nikaweze kubadilisha mfumo wangu wa maombi. Maandiko yanasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa wakati ninaomba na ninaona ya kwamba sipewi ama hayanibadilishi, ninaomba vipi? Inanibidi sasa niende kubisha. Je, ninayemuomba yuko? Nibishe kwanza. Wakati ninabisha, kisha ninamtafuta. Nikimuona, nikiomba nitapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna aina tofauti, kuna hizo aina tatu. Ombeni nanyi mtapewa. Bisheni, uhakikishe. Maana ya kubisha ni uhakikishe ya kwamba huyu ninayemuomba yuko, upate uhakika ya kwamba yuko. Kisha kama hayuko, unaanza kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwamba unaanza kumtafuta, kisha wakati umemtafuta, maana ya kutafuta unabisha. Kwa hivyo unazidi kumtafuta Mungu kwanza, unakuwa na uhakika wa kile unachokihitaji ya kwamba ni kitu ambacho kinaleta majibu katika maisha yako. Pia pointi ya tano anasema ya kwamba tunajifunza maombi kwa kuomba na sio kukaa darasani. Haijalishi una mafunzo mangapi kuhusu maombi, utajua kuomba pale utakapoanza kuomba. Kuna watu ambao wanaenda Bible study. Ni vizuri kuenda Bible study, sijakataa, ni vizuri sana, maana unapata elimu kuhusiana na Biblia. Lakini kuna kitu ambacho unahitaji zaidi ya hayo maombi, ama zaidi ya hiyo, yani kuna kitu unahitaji zaidi ya hiyo Bible study, ama zaidi ya kujua Biblia lote, kuliweka Biblia lote katika akili yako. Kuna kitu ambacho Kristo alikifanya wakati alipokuwa na wanafunzi wake, na wakati alipowaaga wanafunzi wake, alikuwa na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wanamjua vizuri, wanaelewa ni kitu gani anachokifanya na wanaelewa ni jinsi gani anavyofanya, lakini kuna kitu ambacho walikuwa wanakosa ndani yao, na kitu hiki ni Roho Mtakatifu. Sasa Kristo wakati anapaa, anarudi mbinguni, anarudi kwa Baba, akawaambia ya kwamba kusanyikeni hapa na msitoke hapa mpaka pale nitakapowatumia msaidizi. Maana ya huyu msaidizi ni awe kiongozi katika maisha yao. Haijalishi ni elimu ngapi walionayo, haijalishi wamesoma kiasi gani, wamemwelewa Kristo kiasi gani. Watu hawa walikuwa wanakosa roho ndani yao, na roho inakupatia nguvu. Sasa wakati hii roho haiko ndani yako, inamaanisha kwamba hauna kiongozi wala hauna nguvu ndani yako. Kwa hiyo wakati Kristo alikuwa anawaaga kuambia msiondoke mahali fulani, ombeni. Na hata ukisoma maandiko anakuambia ya kwamba baada ya kumaliza kuomba pakawa na tetemeko, kisha wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha tofauti, wakanena kwa ndimi, Bwana Yesu asifiwe, wakanena kwa lugha za malaika. Sasa wakati walipojazwa na Roho Mtakatifu, ni kama Kristo sasa ameshuka katika roho ndani yao na akaanza kuwaongoza. Ukiangalia historia, unaona wengine walifanya miujiza, hata kama aliwapea mamlaka. Wakati ule walipokuwa mamlaka walipewa ni sawa, lakini walikuwa hawawezi kuyatumia hayo mamlaka. Ni lazima wakawe na Roho Mtakatifu katika maisha yao, na wakati watakapompata yule Roho Mtakatifu, ndio pale ambapo wataweza kusimama na wataweza kueneza ile injili ya Mungu, na watakuwa, yani atakuwa ni kama Kristo bado yuko nao, kwa sababu wakati ule alikuwa katika mwili na wakati huu yuko katika roho. Sasa wakati ameingia katika roho, wakaongozwa wakaenda katika ulimwengu wote, wakaenda dunia nzima kuieneza injili ya Mungu. Na wakati walipoenda na kuieneza injili ya Mungu, Mungu akatawala na akazidi kutenda katika maisha yao na akazidi kujitukuza. Kwa hiyo tunahitaji pia Roho Mtakatifu. Hatuwezi, hata kama uko na elimu kiasi gani, hata kama uko na elimu ya dini kiasi gani, kuna kitu ambacho ni muhimu katika maisha yako ambacho ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tunampata kwa kupitia maombi, kwa sababu hata ukiangalia maandiko yanasema ya kwamba tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi wa sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa kung'ang'ana, unapatikana kwa nguvu, na ni wenye nguvu ndio wanaoteka. Yaani unatekwa kwa nguvu na ni wenye nguvu ndio wanaoteka. Inamaanisha ama inategemea ni nguvu gani hizi ninazozihitaji ili nikaweze kuteka ufalme wa mbinguni. Ikiwa ni ufalme wa, ikiwa ni baraka, basi inabidi ukazidi kuwa na ukazidi kuzingatia katika matoleo ili Mungu akazidi kubariki. Maana ukiangalia kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, anasema ya kwamba toeni zaka kamili nyumbani mwa Bwana, kiwemo chakula cha kutosha, mkanijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hadi mkose mahali pa kuziweka au la. Kwa hivyo ni lazima tukaweze kushughulika, tukaweze kusimama katika nafasi zetu, tukaweze kung'ang'ana, tukaweze kumtolea Mungu ili Mungu akajaze ghala zetu, akajaze hazina zetu hadi zimwagike. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu bila kung'ang'ana. Kwa hivyo ni lazima tukafanye jambo na ni lazima tukang'ang'ane. Ikiwa unataka huduma, kupanda katika huduma, ni lazima yote haya mambo yote ukaweze kumfanyia Mungu katika matoleo, ukaweze kuzingatia na katika maombi. Maana katika matoleo Mungu anakuinua katika hali ya uchumi, na katika kuhudumu Mungu anakuinua ni maombi. Unafanya maombi kama vile Musa, unaambiwa kwamba alienda mlimani siku 40 akifunga na kuomba, akawa na uwezo wa kunena na Mungu uso kwa uso. Maandiko yanasema ya kwamba alizungumza na Mungu hata wakati mwingine Mungu akawa anapita akamwambia kwamba ninataka nikuone sura yako. Akamwambia hauwezi kuniona sura yangu, maana mwanadamu hata amuona Mungu na akaishi, hawezi muona Mungu na akaishi. Lakini kwa sababu unataka kuniona, nitapita. Wakati ninapita nitakuficha katika mwamba na nitaweka mkono, na nikimaliza kupita nitaondosha mkono na utaniona nyuma yangu. Na unajua ni kitu gani alichokiona baada ya kwamba ameona nyuma yake? Aliona revelation, yani aliona yale yaliyopita, the past. Maana ya kwamba unaona nyuma, nyuma ni the past, yale yaliyopita. Na wakati Musa alipoona nyuma ya Mungu, akaona sasa mwanzo, tangu ulimwengu ulipoumbwa. Hapo mwanzo kulikuwa, yani mwanzo, akaona Genesis, the beginning of the world, akaanza kuiona, akaandika, oh, mwanzo kulikuwa hivi na hivi, mwanzo dunia ilikuwa ukiwa, kulikuwa utupu, roho ya Mungu ilikuwa inaelea juu ya maji, Mungu akaumba, akaona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwamba aliona nyuma inamaanisha hivyo, aliona mwanzo, yale yaliyopita. Hakuweza, maana alikuwa hawezi kuona mbele. Maana kwamba aone mbele, alikuwa angeona hadi angeona pale alipo Mungu ama wakati ule ulipo hadi mwisho wa dunia. Lakini kwa sababu alionyeshwa mwanzo, inamaanisha kwamba aliona the beginning of the world hadi pale ambapo imefika. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu zaidi na zaidi, ili tukaweze kulifafanua, ili tukaweze kueneza Injili katika mataifa, na mataifa wakaweze kuipokea na wakaweze kubarikiwa kwa utukufu wa Bwana. Mimi sina mengi, acha tu niachilie baraka. Mungu azidi kubariki unapotazama hii video na unapoisikiliza kutoka mwanzo hadi mwisho. Acha Mungu akazidi kukubariki na akaweze kuachilia kitu cha baraka katika maisha yako. Mungu hatakuachilia vile ulivyo wakati unasikiliza hii video, na video nitazidi kuendelea kukuletea katika mafundisho ili kwamba Mungu akaweze kukujenga na akaweze kukupatia ukaweze kujitambua we ni nani na unastahili kufanya nini. Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki. Tuombe na tukatamatishe kipindi hiki. Mtakatifu, mtakatifu Mfalme Mungu ishiye na kutawala. Acha Baba nilisifu na kulitukuza Jehova jina lako masaa na majira haya. Acha nikuabudu mfalme wa falme, maana unaweza, unatosha, hakuna aliye kama wewe. Kama Yesu wakati na majira haya na kualika mfalme, ukabariki msikilizaji, ukazidi kumpa nguvu na uwezo wa mamlaka yako Jehova Jireh, ukazidi kudumu Jehova Baba katika utukufu wa jina lako.
Zidi kumtawala na zidi kuenda naye kwa utukufu wa jina lako. Inuliwa na pewe sifa Yesu, maana unaweza. Na ni kupitia jina kuu la Mwana Kristo naomba nikiamini. Amen. Mungu azidi kuwalinda na azidi kuwapa neema. Sawa. Popo. Na awabariki kwa uweza wa jina lake na azidi kuwalinda hadi siku nyingine tutakapokutana. Na amani ya Bwana iwe pamoja.